Wanaougua ugonjwa wa matende katika kaunti ya Trans Nzoia wana uchungu mwingi kwa sababu ya kubaguliwa na jamii. Baadhi ya watu katika sehemu hiyo wanadhani kuwa ugonjwa huo hutokana na laana. Sheikh Kasim, mwalimu wa Dinasi, anafuatilia masaibu ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16 huko Ugenya ambaye anaugua matende.
Ukimwona akitembea au kuendesha baiskeli, unaweza dhani ni kijana wa kawaida anayefuatilia shughuli zake, ila ndani yake ana kovu linalomsibu kila uchao, kovu ambalo linadidimiza matumaini yake maishani. Sasa amesitisha masomo yake katika darasa la 4 kwa sababu ya unyanyapaa.
Mimi tulifunga tu term 3 2018, nikarudi huku. Babanga akanikaza tu nirudi huku, nikarudi huku. Sasa kwanza nataka kupeleka kwa shule Bandeke, akakataa. Sasa nataka nipeleke kwa nini, kwa shule. Sasa mimi nakaanga tu nyumbani.
Brian Otieno alipata maradhi haya akiwa mtoto na bado kinazidi kufura. Safari zake za kutafuta tiba katika hospitali tofauti tofauti hazijafua dafu.
Mimi sasa hata nawezi niangalia hata kumpatia wale watoto wakikuwa mgonjwa au napeleka kwa hosi. Mimi nikienda kumwambia nipeleke kwa hosi anakataa. Mimi sasa nataka kutibu hata. Nikitaka dawa naenda kwa daktari Ng'ong'a, ananipatia dawa.
Kulingana na baba nilimwongelesha kuhusu haya maneno, aliniambia wamejaribu, lakini ni mapato yake ndio kidogo.
Kuongeza chumvi kwenye kidonda, unyanyapaa uliopata kutoka kwa jamaa zake imemsukuma kuanza biashara ya kuuza maji, japo kwa shida, ili apate chakula cha kila siku. Walakini na kidonda chake bado ni mtihani mgumu.
Akawa natakange nisikaange karibu na hao watu, hao watoto, hata nisiongeange na hao hata nisiwatumiange, hata nisiwapatie sahani wanipeleke kwa jikoni. Kwa jana nadhaningi huyo mama nadhaningi tunaweza wapatia hata ugonjwa.
Niite Kasim mwalimu wa Dinasi nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya.